Sasa kupiga umbea bwana. Hamtaki kutuambia hivi
Za ndani kabisa. Siku ile ilikuwa ni shughuli ya Esma, birthday ya Esma na moja ya vigoma nini vya Esma. Lakini tarehe 14 za ndani kabisa, kaa kwenye TV yako, njoo Mlimani. Kama utaalikwa utakuwepo. Kama utahusika, kama kutakuwa na viingilio, njoo Mlimani.
Hamna kinachoendelea.
Yani tarehe 14 watu wote watakuwa pale. Lakini niwape onyo, baadhi ya kikundi fulani kimeungana eti Simba ashuke. Inawezekana kweli.
Kundi gani tena?
Kikundi fulani hivi cha kihuni tu.
Wameanzisha kampeni.
Eti Simba kampeni. Diamond yuko zake busy. Sasa Diamond sasa hapa yupo, zake duniani huko. Diamond Platnumz, Lukamba, Alamo SK, wako zao huko duniani wanafanya mambo yao. Sasa huwezi mtu huyo anachangia pato la nchi. Mtu huyo anasaidia vijana wa Kitanzania. Mtu huyo kaajiri watu wengi. Mtu huyo anatoa sadaka, mtu huyo anasaidia watu. Anashukaje sasa? Labda Allah atake na Mungu kishaamua kumpandisha pale alipo, ndio maana sisi tunasikia raha.
Kuna mtu alisema kwamba siku hizi hamumzungumzii kabisa Harmonize, ndio maana hasikiki kama zamani.
Harmonize sisi kwamba hatumzungumzie. Ukiwa Konde Gang wewe ni Wasafi. Kwa sababu kila kitu kina chimbuko lake. Chimbuko la wale wote wale duka lile la ni Dick Sound. Kwa wale wote wakiongeongea Dick anambia vijana wangu hao. Kwa hiyo chimbuko la Harmonize ni Wasafi. Akubali akatae, acheke anune. Kwa hiyo ukiwa huko, mimi ni Konde Gang, basi jua ni moja ya mkondo wa Wasafi. Lakini ukiwa kwa yao, wewe mpinzani wetu.
Wao hawakuumizi.
Ukiwa kwa yao mpinzani wetu. Lakini ukiwa huko kwa bwana mdogo Harmonize ni moja ya kambi yetu ya pili, kama kambi za polisi, JKT, sijui wa traffic, ni ile ile jeshi la polisi. Lakini kuna kwa hiyo Wasafi na ile Konde Gang ni ile ile Wasafi. Sema tu Wasafi, Konde Gang, Next Level ni mizizi yake ni Platnumz.
Simba.
Kama Simba amua nikae kwenye kitabu nifunge. Allah anamsikiliza sababu aliwasaidia kukaroi, akatoa pesa yake mfukoni. Kumsaidia mtu kuna njia mbili. Njia ya kwanza una beti. Nyumba, mavazi, kumtafutia show, una beti. Njia ya pili akishawiva sasa unamuita umpe mkataba. Hiyo ni kazi sasa. Lakini before ulimsaidia, alikuwa hajui chochote. Baada ya hapo tena unampa mkataba. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Mungu, moja ya msanii namba moja Tanzania aliowasaidia watu na wakatoka ni Platnumz.
Hana baya.
Hakuna kabisa, hakuna. Ukiwa ni mpiga picha, ukiwa bouncer, kama hujapitia kwa Diamond hamna atakujua. Hakuna. Na kuna watu wana mabouncer wao, wanapiga picha wao, lakini hawafahamiki kwa sababu gani? Wana roho mbaya. Diamond hana roho mbaya. Anakuposti, anakubrandi, anakuinua, anakuongelea. Hana roho mbaya Diamond. Mungu amjalie sana Diamond alipo. Allah ampe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu amjalie Diamond Platnumz apate riziki isoumiza. Allah amjalie Diamond Platnumz awasaidie watu wengine na wengine. Allah amjalie Diamond awe ni mtu ambaye ukitaka kumzuru aanze kuzuru wewe kwanza. Usianze kumzuru wewe, haiwezekani bana. Allah amjalie Diamond Platnumz na familia yake yote. Kama kuna wabaya ndani ya familia wawajue mapema. Wawajue mapema kwa sababu sisi hatuwezi kujua mapema, ila Allah anawaona wabaya na sio kwa wabaya. Hawajui mapema.
Sasa Issa, kuna watu walisema kwamba ni kama hiyo sasa ambayo wewe umesema ni kama Wasafi yenu tu nyingine Konde Gang kuondoka kwa Country Wizzy. Watu wakawa wanasema kwamba Wasafi haya mambo yalikuwa hayapo. Kwa nini kwa Konde Gang yanatokea?
Bado bwana mdogo bado hajakomaa. Baada ya kupewa mizizi na Diamond aende kufanya kazi, lakini bado hajakomaa. Kwa hiyo Antuboy ni msanii mkubwa sana na anajua misimamo yake na misingi yake. Kwa hiyo pale alisaini mkataba wa miaka 10, ni mingi sana. Sasa kumbrandi unahitaji kuwa na hela. Dogo bado hajawa na hiyo hela. Kwa hiyo apambane, tutamsupport. Akikwama aje kwa Diamond. Akikwama aje kwa Diamond. Na Simba hana baya. Anamsupport. Hata mimi naye nitajitahidi kumsemea kama nilivyomsemea mara ya kwanza.
Nilikuwa namshika mkono, namsemea, namsaidia. Tutamsemea kwa sababu ni mdogo wetu, ni mmoja wa familia yetu, ni jicho letu, ni mzizi wetu, ni tawi letu. Aje tutamsaidia tawi kama tawi.
Tawi.
Tutamsaidia kwa sababu sisi hatuna baya. Na hizi kazi za muziki hizi zina vitu vingi sana sana. Yeah.
Okay. Sasa Issa, wewe ni watu ambao wanaongelea pia Wasafi. Umenielewa? Juzi kati hapa tulimuona Aristote yamemkuta kuongelea watu.
Aristote, kichwa cha habari.
Kichwa cha habari. Haijawakata nyie ambao mnakuwa mnawazungumzia watu.
Kichwa cha habari Aristote apata mwao ahaha. Aristote haha, lakini ni kama ajali tu. Kwa sababu Wema na Aristote wanafahamiana. Aliongea kimasiara, hakuwa serious sababu ni rafiki yake. Na Wema ni mtu ambaye ana huruma sana. Na Wema amesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo kwa uchungu akabidi alie. Watu wengi waliwasaidia, wengi wamesusua. Kwa hiyo kufanikiwa ni automatic. Kupambana binadamu ni lazima. Yaani binadamu kupambana ni lazima, ila kufanikiwa ni automatic. Kwa hiyo Wema ile ilimgusa kidogo. Kusikia huyu basi ilimgusa sababu kisha kaa kwenye magari mengi, kisha kaa nyumba nzuri, kisha saidia watu wengi. Kwa hiyo ikamgusa. Hata mimi niligusi na ndio maana nilipost. Nilipost kumsi dadangu, nikaposti kumpa moyo. Na inshallah Simba akirudi tutajua tutamfanyia nini.
Acha masiara.
Na hiyo Diamond anarudi na amesikia, ameona, na kwa roho Diamond sidhani kama atamwacha hivi salama.
Lazima atoe jambo.
Lazima Diamond atafanya jambo inshallah. Allah mjalie Diamond afike salama, mambo yake yaende salama, akifika hapa amfikirie Wema.
Sasa tuambie ukweli basi. Diamond za ndani, Diamond na Zuchu wana mahusiano?
Za ndani. Za ndani kabisa. Za ndani. Diamond na Zuchu tarehe 14 tutajua ukweli wote. Za ndani.
Alia ana ujauzito wa Diamond Platnumz.
Za ndani kabisa tutajua tarehe 14 Zuchu na Diamond wanaoana au hawaoane.
Kwa nini mnatuficha?
Alia ni mfanyakazi wa Wasafi, binti yetu mzuri kabisa, mchapakazi, binti mweupe. Alia sawa na jina lake, ni mfanyakazi wa Wasafi.
Hana ujauzito.
Alia ni mfanyakazi wa Wasafi.
Mbona tukataa?
Mwamba Alia ni mfanyakazi wa Wasafi.
Zile nguo hazikukushtua wewe za Diamond na Zuchu?
Zile nguo za Diamond na Zuchu zinauzwa madukani, hata mimi ninazo. Lakini tarehe 14 jambo linasimama.
Kamsevu mahaba ndindindi.
Ndio maana mimi mwenyewe nasubiri kwa hamu sana tarehe 14. Tuone inakuwaje. Ni kweli ndindindi au ndundundu.
Okay, sawa bana Issa, chochote cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia? Pia tunajua unakuwa ni ambassador wa makampuni mbalimbali kama hapa Dick Sound na vitu kama hivyo. Chochote ambacho unaweza ukashare na mashabiki zako.
Mimi ni ambassador wa kampuni nyingi. Ambassador kabisa official wa Lampard Electronic. Ambassador official kabisa wa Toshikago, kampuni ya mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ambassador kabisa wa Big Sound. Ile ambassador kabisa wa Masterim. Ila ni ambassador kabisa wa Zanuri, mabingwa wa printer. Hii ni moja ya furaha yangu mimi kuwa kufanya kazi na makampuni haya. Nashukuru Mungu, riziki inaingia, wanangu wanakula. Lakini niwaambie watu, kama jambo ulijui usilisharadie. Ni jambo ulijui, kaa kimya. Kabisa, kaa kimya, kwa sababu hapo ulipo unatamba we, ila hujui nani anakusaidia. Ya, kwa hiyo heshimu watu, wakubali watu, saidia watu, fanya ibada, mkumbuke Mungu wako. Online usichague online, online zikupigia simu, wape interview, ndio maisha yao. Kila binadamu anapata riziki yake kwa upande wake. Yeah.
Alafu Issa mlimsema sana Harmonize, naona katoa kitambi sasa.
Lazima amwangalie babake anachokifanya. Baba apiga zile picha za hivi pap. Maana anamwambia mtoto wangu nifuate mimi. Ndio kwa sababu anaangalia picha zake za blaza. Na blaza huwa hana tabia ya kumblock mtu wala kumfollow mtu. Sababu anaheshimu mtu ambaye alomfollow. Ila mimi Harmonize ameniblock. Kaniblock.
Na Rayvanny anaondoka Wasafi.
Za ndani kabisa Rayvanny ni next level, sio next level. Ila za ndani kabisa hawezi kutoka Wasafi.
Kwa sababu hata ukienda sehemu yoyote lazima uwe na wasimamizi. Ni akili yako tu.
Niambie.
Hata uende wapi lazima uwe na meneja. Uende Mbeya, Singida, Mtwara, wapi, Kigoma, lazima uwe na meneja. Kwa hiyo Rayvanny alijua hilo. Kwa hata aende wapi lazima uwe na meneja. Kwa hiyo kwa sababu anajua hilo, yuko pale Wasafi, lakini ni CEO wa Next Level, na tunashukuru Mungu kaanza vizuri, mambo ni mazuri na sisi tunamsupport, na ndani ya Wasafi tena tunamsupport.
Kashindwa kulipa bilioni 2.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Msanii ana nyumba mbili. Ana nyumba wilaya Kinondoni, ana nyumba Tabata. Tajiri kabisa Rayvanny. Tajiri kabisa. Ndio msanii mwenye nyumba nyingi kwa wale wasanii wa chini.
Kama yupi?
Ndio msanii mwenye nyumba nyingi kwa wasanii wa chini. Za ndani kabisa ndio kwa hizi.
Asante sana bwana.
Wala sana, wala sana.
Tulikuwa na ISSA Azam, brand ambassador wa Dick Sound, lakini makampuni mengine ambayo ameyataja yeye, na tuko naye hapa kwa Dick Sound. Gari yake kama unavyoiona imependeza sana. So usisahau kusubscribe na
Kuna crown, kuna crown.
Hii ni
Hii ni crown. Angalia rim.
Angalia rim.
Stick cover. Hii gari imesimamia milioni 32, milioni 30.
Milioni?
Hakuna crown yote ya bei zaidi ya hii.
Milioni ngapi?
32 au 30. Hesabu ya taili, rimu. Unajua hizi zina taili zake zile. Nimetoa zile nimekitia ndani watu wapikie mkaa. Sawa? Alafu nimechukua